Hii ni summertime lakini ndio hivyo Netherlands summertime yetu ndio kama hivyo. Yaani kuna mvua leo. So yeah, inabidi tu uvae kulingana na nini? Na mazingira.
Kwa hiyo hii outfit ninayoivaa hapa, kama unaona hiyo ni bodysuit, rangi ni pink, yes. Yeah, huko ni back view. Nitaipea na jeans kama unavyoona, hii ni jeans ambayo kidogo chini iko pana, ni flare na ni high waist pia. Mkononi mwangu niko na mkanda huo mzuri kabisa niliununua Primark. So nitaenda kufunga ili niweze kukamilisha muonekano wangu wa jeans pamoja na hiyo top. As you can see guys, that's the full look. Mkanda, high waist jeans pamoja na hiyo bodysuits. Yes, so I really really like this look and I love bodysuits ambazo nikiwa nachomekea na jeans high waist basi nakuwa natokelezea kama hivyo. Haya, hapo niko na jacket. Hiyo ni bomber jacket, ni design yangu kabisa hii, design by Kiboot. So yep, as you can see hapo nimeshavaa, this is how it looks, the bomber jacket guys. Hiki ni kitenge jamani, hii material ni kitenge kabisa, kitenge tumedesign Kibuti. Kama unasikia brand ya Kibuti, it's a fashion designing brand, so imeshonwa Kibuti, material hiyo ni kitenge. Haya, hapo tupo na boots kama unavyoziona, hizo ni black boots. Kama ulivyoona hali ya hewa kidogo ni summer, lakini kuna kamvua na kabaridi kidogo, that's why nimevaa hivi jackets pamoja na hizi boots. So I love this look. Just tell me in the comments, what do you think about this outfit?
So the outfit of today jamani ni summertime. Kama mnavyoona nimevaa kikoti, nimevaa boots, ni kwa sababu uko nje kuna mvua. Je, niwaonyeshe hali yetu ya huku Uholanzi. Naona kuna bonge la mvua kama mnavyoona. Kwa hiyo lazima tuvae kulingana na nini? Na mazingira yetu, na kuna upepo pia. So hello jamani, naona watu wananiandama. Natengeneza video kuhusu urembo, kuhusu skin care, utunzaji wa ngozi, mafuta gani mazuri ya kutumia kwenye ngozi yako kulingana na aina ya ngozi. Comment nyingi za watu zinakuja, wanaanza kuniambia, oh, una ngozi nzuri ila una knuckles, yani wanamaanisha sugu. Sasa nataka nijiulize, kwanza kabisa watu wengi hawajui sugu zinatokana na nini. Afu watu wengi especially Bongo ni watu ambao wameshazoea kutumia cream. Yaani watu wengi mazoea yao ni cream. Yaani umwambie kitu kuhusiana na cream za kujichubua. Alafu sasa hivi kila mtu anaita glowing skin kung'aa ni, yani kujichubua sasa hivi wanaita ni kung'aa. Yaani unang'aa, sijui unakuwa na rangi moja mwili mzima. Guys, unaweza kuglow na kuwa na kung'aa. Kung'aa sio kujichubua. Kung'aa ni brightening, kuibrighten ngozi ambayo uko nayo wewe, sio kuibadilisha ngozi kutoka kwenye rangi ambayo uko nayo kuifanya kuwa nyeupe inaitwa kung'aa. Hiyo inaitwa whitening, kufanya ngozi iwe nyeupe. Okay, ngoja turudi kwenye mada ya sugu. Mnaona hii alama hii? Nafikiri video zangu nyingi nikifanya hii alama huwa inaonekana. Hii alama guys, nilipata ajali. Mimi msinione nafanya video za skin care, sio kwamba mimi niko perfect, nina ngozi ambayo ni perfect ndio maana nafanya video sijui kuhamasisha watu au kufundisha watu wana ngozi nzuri labda kama ya kwangu. Sawa, nina ngozi nzuri yenye afya, lakini mimi nina tatizo la skin, yani ngozi yangu nikiumia, nikitibiwa, nikipona inakuwa bado inabaki alama, na alama zikibaki huwa haziondoki. Kwa alama mojawapo ni hii hapa, kama unaiona. Hii ni alama ambayo nilipata ajali nikaumia. Yaani hata sikujua niliumia umiaje, lakini ikogi hapa muda mrefu sana. Kwa watu wanaonijua wanajua nina hii alama, na watu wengi sana wameshaniuliza hiyo alama ni ya nini, hiyo alama ni ya nini. Umeona? Na ilikuwa ni kubwa, ila sasa hivi ni ndogo, imepungua kidogo. Ilikuwa kubwa sana nyeusi, na nishawaona madaktari wa ngozi wengi tu ndo waliniambia kwamba mimi ngozi yangu huwa ina tatizo kwamba nikiumia alama zitakazonitokea haziwezi kufutika, huwa zinakuwa hivi, hazitoweki kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo hii sio sugu guys, hii ni alama, ni kovu.
Kutokana na ajali, kutokana na mazingira yetu, especially kama ni Tanzania upo, mazingira yetu unaweza ukaanguka, unaweza ukaumia, kuna ile kukulia vijijini nyumbani, kuna mambo mengi. Kwa hiyo naomba msiniambie masuala ya sugu, naombeni muangalie vidole vyangu. Hivi ni vidole vyangu, sijichubui, napaka mafuta ambayo yana brightening ngozi yangu na kuifanya iglow jinsi ambavyo ipo. So situmii kabisa cream za kujichubua na wala sina sugu. Huo ni mkono wangu wa kushoto. Na huu ni mkono wangu wa kulia kama mnavyouona, sina sugu. Naombeni muangalie vidole. Hii ni rangi yangu ambayo unaiona usoni na ndo rangi yangu unayoiona kwenye mkono. Sina sugu, lakini huu mkono pia nina alama zikoge hapa. Subiri kwanza niwaonyeshe. Subiri niwaonyeshe. Umeona hizi alama? Hii hapa nilipata ajali ya pikipiki, niligongwa na gari. Kwa sometime guys, mkiwa mnaongea mnatoa comments, sijui una sugu, mwe mnafikiria watu wanapata matatizo wametulia. Hii ajali nilikuwa na uwezo wa kufa, lakini nilipona kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Nilipata ajali nikiwa kwenye pikipiki, gari ikanigonga kwa nyuma ikaniburuza chini, kwa hiyo nikajikwaruza, ndio ikatokeaga hii alama. Na ipo hadi mguuni. Na hii hapa pia ni baiskeli, nilianguka nikakwaruzwa kwenye lami, ikatokea hii alama. Kwa hiyo hizi sio sugu, ni makovu yaliyotokana na ajali. Na kama hapo mwanzo nilivyokuambia, mimi ngozi yangu nikiumia ikitibiwa alama zinabaki hivi. Ni aina ya ngozi nilionayo ndio iko hivi. Kwa hiyo mimi kuondoa hizi ni either nikazikate, yani nizikate ziondolewe, au nitumie sindano ambayo hiyo sindano nikitumia zinaisha kama hii hapa. Hii hapa nilitumia sindano ikaisha, lakini haijaisha kabisa. Na maana kila baada ya muda natakiwa nichome hiyo sindano ili ziweze kuondoka. Lakini swala la kukata mimi siliafiki. Alafu pia haya makovu mimi hayanidhuru chochote. Kwa hiyo kwa nini yaondoe? Ni makovu yangu ya thamani ambayo nitakumbuka kwamba nilipataga ajali nikaumia hapa nikatokewa na hili kovu. Kwa hiyo jamani, muwe mnataka kutoa comment negative kwenye video za watu, kwenye maisha ya watu, hamjui watu wanapitia nini kwenye maisha yao. Mmekazana kukariri sugu sugu sugu. Situmii mkorogo, mkono wangu huu hapa, situmii mkorogo wa kunifanya nibakie na sugu. Nimeona hapa nitengeneze video ili nieleweke, maana nimechoka comment za kwamba una sugu. Yaani wengine ni wivu tu, yaani ni wivu tu. Wengine endeleeni kujichubua mama, kila mtu ana choice yake. Kama umeamua kujichubua jichubue, lakini unatakiwa ujue kwamba kuna madhara ya kujichubua. Si tunaelewana? Kuna madhara ya kujichubua, kuna kensa, kuna mambo mengi sana. Unapobadilisha rangi ya mwili wako kuna madhara. Kwa hiyo hakikisha unapofanya choice yako kujichubua, basi uwe umefanya maamuzi sahihi. Na nitakuja na video hapa madhara ya kuchubua ngozi, kwa sababu unaweza ukaona sasa hivi unapendeza ukiwa msichana, lakini utakapofikisha miaka 50, 60 ndio utakapokuja kuona madhara ya ulichokuwa unakifanya sasa hivi ukiwa msichana. Kwa hiyo uzee wako utakavyoonekana ukiwa mzee ndo matokeo ya ulivyokuwa unaishi ukiwa kijana. Kuzeeka mapema, kuwa na magonjwa magonjwa sugu, kuwa nini, ni kutokana na wewe ulikuwa unakula nini ukiwa kijana, ulikuwa unaishije, ulikuwa unakaaje, ulikuwa unaishi healthy lifestyle au ulikuwa unaishi ili mradi tu siku ziende. So matokeo yake ni kwenye uzee. Asanteni, ni hilo tu nitaka kuongelea leo. Basi endeleeni jamani kusupport YouTube channel yangu ambayo iko YouTube Kibuti TV. Tunaongelea masuala ya ngozi, kujitunza, kujipenda and all that. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye.